Es Salaam, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa shirika la Don Bosco, waheshimiwa kamati tendaji na halmashauri ya walei, wageni wote waalikwa, na mheshimiwa sana shemasi mtarajiwa wa upadre na mashemasi wengine waliopo. Kristu, tunaelemewa na heshima kubwa uliotupa Askofu Mkuu parokia yetu ya Mtakatifu Kizito Mbezi Beach, na hivi tunakuomba sana Baba Askofu Mkuu utuongoze unapomuingiza katika madaraka ya upadre shemasi wetu Josephat Uto. Karibuni sana Baba Askofu.
Hatimaye ule muda wa saa uliokuwa ukiusubiri kwa hamu, adhimisho la ibada ya upadre imefika. Na hivi punde baada ya homilia hiyo ya Baba Askofu Mkuu, nafuata ibada ya upadirisho ambayo itakuwa katika mtiririko wa matukio kama ifuatavyo. Kwanza, mwakilishi wa wanashirika la Wasalesiani wa Don Bosco atamwita na kumtambulisha kandidati wa upadre kwa Baba Askofu, na baada ya kutambulishwa, Baba Askofu atamuasa padre mtarajiwa au huyo atakayeteuliwa, na baada ya mahojiano naye atamteua kwa daraja hiyo ya upadre. Na baada ya uteuzi huo na mahojiano hayo, yeye ambaye anatarajiwa kwa daraja ya upadre atalazimika kuweka ahadi ya utii mbele ya Baba Askofu Mkuu. Na baada ya hapo itafuata litania ya watakatifu wote, ambapo mteule atajilaza kifudifudi na wengine tutakuwa tumepiga magoti wakati wa litania hiyo ikiimbwa. Na baada ya hapo Baba Askofu Mkuu atasali ama atatuongoza katika sala ya kuwekwa wakfu, na sala hiyo ndiyo katika hitimisho lake inapomfanya huyu mteule wa daraja la upadre kuwa padre. Na baada ya kupata hiyo daraja ya upadre, basi yule mwakilishi atakuja na kumvika mapadre mavazi ya kipadre, ambapo stola ambayo sasa hivi anaonekana akiwa nayo ikiwa imelala kwenye bega la kushoto kuelekea upande wa kulia chini ya mkono, basi itakaa katika mwonekano wa kipadri kwa maana ya kushuka mbele kutoka pande za mabega yake pamoja na kazula. Baada ya kuvikwa hivyo kama padre, atajongea mbele ya askofu mkuu kwa ajili ya kupakwa mafuta ya krisma katika viganja vya mikono yake. Ndugu zangu, mafuta hayo ya krisma anayopakwa huyu padre mpya ni kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kutakatifuza malimwengu, kwa ajili ya kumtolea Mwenyezi Mungu dhabihu iliyo safi. Hivyo inamkumbusha yeye kupenda kuadhimisha matakatifu katika hali ya usafi, lakini pia kupenda kumkumbusha yeye daima ajaliwe kuwa mchungaji mwema mwenye huruma, kubariki na sio kulaani wale kondoo wa Mungu wanaoongoza.
Na baada ya tendo hilo, basi Baba Askofu Mkuu atamkabidhi mkate unaotumika katika adhimisho la ibada ya misa takatifu na divai katika chombo cha kalisi ama katika kalisi takatifu kwa ajili ya kutolea sadaka kwa ajili ya maadhimisho ya ibada ya misa takatifu katika maisha yake, ikiwa ni kiini cha upadre na kumbukumbu ya sadaka ya utumishi kama padre maishani mwake. Na baada ya hapo kutakuwa na zoezi la mwisho la kutakiana amani na kupongezana. Baba Askofu Mkuu, karibu sasa utuongoze katika ibada hii ya upadirisho.
Yule anayepewa daraja la upadri ajongee mbele. Josephat Maleli Utouh.
Nipo.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba mwekee huyu ndugu yetu katika daraja la upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu Josephat Maleli Utouh apewe daraja ya upadre. Ndugu zangu wapendwa, huyu mwanetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa apewe daraja ya upadre. Nawaalika mfikiri kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani, ukuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe kuhani mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Ndugu huyu baada ya kufikiriwa sana anawekwa sasa katika daraja ya upadre ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristu, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili lipate kuwa hekalu lake takatifu.
Naye atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe mwanangu mpendwa, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, na kualika utekeleze huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawie wote neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha. Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia, usadiki kile unachokisoma, ufundishe kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa waamini wa Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu. Fanya kazi pia ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiunganishwa na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanya umoja na ile yao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo mwanangu mpendwa, elewa vizuri unachokifanya, iga unachokitenda, na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika uzima mpya. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji walio wagonjwa, na unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa ya sala ya kanisa utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka kwamba ulitwaliwa kutoka miongoni mwa wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli. Uyafuate si mambo yako mwenyewe, bali mambo ya Yesu Kristo. Na hatimaye, mwanangu mpendwa, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Jibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba Mwenyezi kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana nakualika umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja la upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga nasi zaidi siku hadi siku, kujiunga zaidi na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kumpa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika lako heshima na utii? Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyo mtumishi wake aliyemteua kwa daraja ya upadre.
Bwana. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, Watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohani, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martino, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Fransisko na Dominiko, Mtakatifu Fransisko Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Josefati, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu wakuomba.
Kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika dini takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristu utusikie. Kristu utusikilize.
Ee Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili ummiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni.
Uwe nasi, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kuwatawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi ya hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wako. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kuwatawala kwa urahisi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka ya hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa ajili ya Roho, kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya daraja ya upadre, utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu, asimamie kazi ya daraja ya pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili.
Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, nao wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijiwe. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa ajili ya dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Yesu Bwana wetu, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ndugu zangu, kwa huruma na upendo mkuu wa Mwenyezi Mungu, aliye kati yetu sasa ni Padre Josephat Maleli Uto. Basi wengine tuketi, atavikwa sasa mavazi ya kipadre.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa watu wa Kristo na kumtolea Mungu sadaka takatifu.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya. Patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Na sasa Baba Askofu Mkuu anampongeza kwa kuinamia. Tushangilie basi kwa makofi. Na Baba Padre mpya, karibu kwenye meza ya Bwana, na ibada ya misa inaendelea kama kawaida kwa matoleo.